Kwa sasa ukisha convert ile account yako kuwa kwenye cent account, mwisho wa siku utajikuta hata ikitokea upo kwenye losing streak, itakuwa haikuumizi sana, utaweza kufix behavior zako au bad behavior na kucome back strongly. Ila kama sasa ile ingekuwa kwenye real account, umeshapoteza labda $5, ukapoteza tena $5, ukapoteza tena $5, kwenye $50 ukajikuta umepoteza $15, tayari unaanza kuwa na pressure au ile panic, kwa sababu tayari unajikuta umeshapoteza zaidi ya 5% ya ile dola ngapi? Dola 50, au hata 10% ya ile dola 50. Unaona? Kwa sasa ukishapoteza hivyo tayari unaanza kufikiria psychologically vibaya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa vile trading ni progress afu pia ni process ya muda mrefu, I prefer mtu kutumia cent account. Wala usione aibu kwa sababu loss ni za kwako wewe na profit ni za kwako wewe. Unaona? Kwa hiyo hata kama ikitokea umepata loss au umepata faida ni cent account. Hata kama umepata kidogo, kidogo ni cha kwako. Kuna usemo unasema kidogo, I mean kidogo ni cha kwetu ila kikubwa ni chao. Kidogo ni cha kwako, kikubwa iko cha kwao. Kwa hiyo hata kama ni kidogo, endapo ukikithamini, unaona, utaendelea kukithamini, automatically utajikuta unafika mbali.